Chama cha Mapinduzi CCM kimesema hakiko tayari kwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa na wenyeviti mizigo walioshindwa kutekeleza ilani ya CCM kwa mujibu wa katiba ya chama hicho. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa NEC Organization na mlezi wa mkoa wa Geita Isa Haji Yusi wakati akizindua mradi wa CCM wilaya ya Geita wa maduka 319 na vizimba 700 vya wajasiriamali, ambapo amesema wenye viti walioshindwa kutekeleza wajibu wao kwa makusudi hawapaswi kupewa nafasi nyingine.
Lazima tukumbushane, utakapofika wakati wa kujiorodhesha kwenye daftari la kupiga kura, lazima tuwahimize watu wetu wajitokeze kwa wingi, wende wakatimize wajibu wa kujiandikisha. Jambo la pili ni kuombe sana mwenyekiti wetu wa mkoa, na hili nakuomba ulisimamie kwa dhati, kuona kwamba tunao baadhi ya wenyeviti wetu, wawe wa vijiji, wawe wa vitongoji, wawe wa mitaa, wameshindwa kusimamia wajibu wao wa msingi. Tumekuwa tuna wenye viti mizigo, wenye viti ambao wanashindwa kufanya mikutano, iwe mikutano ya kawaida, iwe mikutano ya mapato ama mikutano ya matumizi. Wenye viti hao achaneni nao, tafuteni wenye viti wenye sifa na wenye utayari wa kutumikia chama chetu. Hatutegemei kuona mkoa wa Geita, wilaya ya Geita, maeneo kama haya Katoro, jitihada zinazofanywa na serikali katika kukimbiza na kuwarahisisha maendeleo kwa watu wetu, tunakwenda kuchukua wenye viti mizigo. Hapana, sasa imetosha. Tunahitaji kuwa na mwenyekiti wa kijiji ama kitongoji ama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtu ambaye yeye mwenyewe yuko tayari na amejidhatiti kujitolea katika kuhangaika na majambo na changamoto za watu anaokwenda kuongoza. Hatuna sababu ya kuhangaika na watu wabadhirifu, wababaifu na watu ambao hawana nia njema na watu wanaotaka kuongoza. Haiwezekani tuwe tuna mwenyekiti awe wa kijiji, kitongoji ama mtaa, mwenyekiti huyo anashiriki wizi wa ardhi, wizi wa mazao, miti ya watu, ugomvi na uhasama. Tunahitaji mwenyekiti ambaye tukimuweka mbele ya jamii, watu wakimuona wakubali kweli CCM amedhamiria kwa vitendo kutuletea viongozi wenye utayari na nia ya kutusaidia changamoto zetu. CCM oye! CCM oye! Kwa hatuhitaji mwenyekiti wa kuhangaika na madodoki katika kumsafisha ili kukitia ila na kasoro chama chetu. Tunawaomba sana wenye viti wa wilaya, mnapokwenda kuchuja, tutahakikisha halmashauri kuu ya wilaya na kamati za siasa za mkoa zisimamie kwa karibu kuona kwamba wenye viti hao wanapitishwa wenye sifa ya kupeperusha bendera ya chama chetu. Achaneni na mambo ya kupanga safu kwamba mbunge na diwani wanapanga watu wao, wasipoteze muda kwenye hilo. Tutahangaika nao kuhakikisha kwamba tunapata wenye viti wenye sifa na dhamira ya kujitoa kwa kukitumikia chama chetu.
Katika hatua nyingine, Haji amegusia suala la mji wa Katoro kuwa wilaya mpya, ambapo amesema suala hilo litachukua muda, huku akisema chama hicho kipo tayari kuiomba serikali kuhakikisha mji huo unakuwa halmashauri kuu.
CCM oye! CCM oye! La mwisho si kwa umuhimu, tumeambiwa kwamba Katoro mnahangaika na kutengenezwa kwa wilaya mpya. Hilo linaweza likachukua muda, lakini hatua ya kwanza chama chetu tutaiomba serikali kuhakikisha kwamba mji huu wa Katoro unapata kuwa halmashauri kuu. Tunaamini tukipata halmashauri katika mji huu wa Katoro itakuwa ni njia kuelekea kwenye wilaya. Hilo tunalibeba, tutamuomba waziri aende akazungumza na rais ili kuona mchakato huu unaanza, na nyinyi watu wa Katoro mnapata halmashauri ili kupunguza masafa ya kufata huduma zinazotokana na serikali za mitaa.
Awali mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Nicolaus Kasendamila amewataka wanachama wa CCM kuwapiga vita watu wanaokwamisha shughuli za maendeleo ikiwemo utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya chama.
Hongereni sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa mazingira haya, anayekwamisha kuendelea na shughuli hii mumpige vita kabla kiongozi yeyote hajaja, kwa sababu raha sasa mnaanza kuziona.
Kuhama kwa mfanyabiashara ni kazi, kwa sababu kuna usumbufu wa kutoka na ukasubiri, wakati mwingine unaweza ukapoteza wateja, lakini kipekee sana walitukubali na wakatuvumilia.